Kitendo cha kumkuta kimwaga tu nifanya mambo yake kujifanya yeye mganga, mimi siulizi. Ndicho kifanya mimi kwanza nampa bunda. Ajikaa vizuri nampa tena bunda la pili. Alafu nimtolea shoka nampa wewe. Tulie kama moja. Bila hivyo nitakutoa utumbo. Alafu ndo nachana Jafari Super sasa. Kumbe wewe uwe likawa si mganga huyu. Ili kwa bonye golesha hilo.
Basi sawa, nenda ndugu yangu. Na mimi wacha niendelee kukimbia. Atafua! Atafua!
Mima! Mima! Msipendi jamani. Mima! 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 Mimi nakutafuta, umetoka wapi huko unakimbia kimbia? Unakimbia kimbia unahema hivyo nini?
Yaani huwezi amini kweli Rushaina ni jini kweli. Katokea mbele ya macho yangu.
Kakutokea wapi?
Kule.
Umezidi. Wewe tumekwambia hapa na mjomba tuondoke, umekataa. Mjomba kashasema tusizurure kwenye hiki kijiji kuna matatizo top. Mwenzangu umeenda kuzurura. Umezidi. Tatizo jeuri na kiburi. Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi kwa matatizo ya hapa nimechoka kabisa. Hadi huko nikotoka nimeshuhudia vitu vya ajabu top. Yaani sijui wametoa mauchawi ambao mimi sijawahi kuyaona. Tuingie ndani tubebe vitu vyetu tuondoke.
Ai, huyo mjomba yuko wapi?
Mjomba hayupo na simuwagi. Nimekwambia hivi mimi si mkubwa. Tuingie ndani tubebe vitu tuondoke.
Sasa wewe unaondokaje bila kumwambia mjomba?
Sikiza nikwambie kitu mima. Wewe ushaona huko Rushaina akakutokea. Kwa hiyo umeshajua siri yake kwamba yeye ni jini. Unafikia hata tuacha. Anakuja hapa hapa kutuzuru. Tuondoke.
Alafu mbona Rushaina ingekuwa ni mtu mbaya ingekuwa ishanzuru mimi. Unajua Rushaina amenisaidia mimi nitaka kubakwa?
Kukubaka?
Ndio.
Mbona matukio dada kubakwa na nani tena?
Na wale wanataka kunibaka ni wale vijana machizi chizi, yaani inaonekana yuko mataila mataila fulani hivi. Yeye kaja kanisaidia pale. Sasa tusimchukulie vibaya Rushaina. Mbona mimi naona ni mtu mzuri sana.
Na mdogo wangu vile una matatizo unajua kuamini kila mtu. Toka siku ya kwanza unaamini watu ambao hawajui. Mjomba anakuambia ni wageni uamini. Nakuomba. Nakuomba, nakuomba, nakuomba tuondoke. Hiki kijiji kimezidi mdogo wangu. Sisi huku tutabaki huku kutufia huku huku jamani.
Mimi hapa siondoki paka mjomba aje.
Uondoki bila kumwaga mjomba.
Siondoki Ndio maana yake.
Sikiza nikwambie kitu. Simsubiri mjomba. Kijiji chako sikitaki. Kama wewe unabaki baki, sikusubiri. Udugu kama unakufa ufe, kama unataka ndugu yako tutakutana mjini. Kwa heri.
Na mimi siondoki paka mjomba aje. Unataka kuleta mambo yako hapa? Msikia basi. Usiondoke. Unajua mjomba yuko kama unatoka. Hivi matatizo ya kukuta huko njiani utamwambia nani?
Sikiza nikwambie kitu. Mimi mwenzako kunguru muoga. Najiamini mapema. Wewe si simba. Subiri kukuta hapa kijijini unapong'ang'ania. Nyumbani utaongoza mwenyewe.
Ungemsubiri kwa dakika mbili. Je, yuko njiani anakuja?
Si yupo. Utaniagia. Ndio nitakuanzia.
Sawa. Zuu. Wewe Zuu wewe.
Sasa hapo umesema pate kupo na watu wengi na mganga wanatoa jini. Sasa mbona kuna dalili ya kuwepo watu hapa? Ujefari wewe? Jafari! Jafari Super!
Oa, sikia Tora, naomba uondoke. Ondoka kwangu Tora.
Watapasuana mshikaji wangu. Tazinguana Tora.
Kwani huyu bwana una matatizo gani?
Ondoka kwa hapa kwako.
Bwana wewe nisikilize bwana. Mimi nilikuja hapa nipo taarifa kwa kuwepo likawa na jini, palikawa na mganga anatoa jini, ndio nimekuja hapa ndio naona hata dali ya kuwepo mtu mmoja simuoni. Kwani mganga alikaja hapa kutoa jini?
Wewe nakuhusu nini? Masuala ya mganga yeye anakuhusu nini? Wewe si ulinikimbia wewe? Au hujanikimbia? Yaani ukikaa maneno mengi baba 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 baba, lakini una lolote. Yaani wewe muoga ile mbaya wewe Tora wewe. Mambo gani unaletea mshikaji wangu wewe? Sasa ningeenda masomo wewe.
Hizo dharau. Yaani wewe uongoza na mke wangu wapi? Uongoza na mke wangu wapi? Bwana nisikilize vizuri. Mimi bwana nimepata taarifa. Nikaambiwa kwamba hapa wewe nyumbani kwako kaja mganga kutoa jini. Hivi kuuliza mganga yenyewe alikawa nani? Kimwaga. Wewe kwa akili yako toka lini Kimwaga kwa mganga? Eh? Kwa wewe wako wewe mtoto wa kijijini hapa ulivyozaliwa wewe kijiji hichi mpaka unafika umri huo, wewe toka lini Kimwaga kwa mganga? Eh? Na unichitoa akili unikubali unachukua mtu anikifanya mganga kwa njia zake unamleta nyumbani kwako? Haya nitolee jini. Hao jini nimuona. Huyu nimuona? Bwana nisikilize vizuri. Yule kakuchezea mchezo. Na mchezo alikofanya yule bwana mkubwa yule, mimi nauelewa vizuri tu. Nikaona mimi bwana hapa siwezi kukana kitu rohoni. Wewe si unaniona mimi? Mimi sina kalomelo. Mtu yeyote asiye na kalomelo ana kukana siri rohoni. Ndio mimi hapa. Nikaona nikija kwako moja kwa moja nikuje kuchana makavu live. Sasa nikwambie kitu. Yule bwana usiku wa kuamkia leo alinituma nani huyu? Pweza, Pweza. Kuntuma Pweza kampa dubwana. Alivyokumpa dubwana kama bwana ili dubwana nenda nyumbani kwa Jafari Super karibu na muembe kalichimbe ulifukie asikuone mtu yeyote. Ndio mchezo alikifanya yule mtu ule. Sasa leo tena hapa ndio kaita umati ntiti, nasikia watu wamejezana hapa. Eh? Chilipula chali watu kuzunguka na muembe pale kuchimba shimo kuaminisha watu wanatoa jini. Wewe jini na kwa vile kwa akili yako ilivika ndogo wewe. Jini gani nikawa vile? Wewe chukulia masiala na jini nini? Wewe badilika. Ili kakuingiza mjini. Watoto wa mjini walivyokisema. Wewe ile kakuingiza mjini. Wewe jini unanijua wewe.
Unajua nini Tora? Unachokiongea kinaniingia akilini. Unajua yule mtaalamu alikuja hapa kweli alitoa kitu pale. Mwisho wa siku akazunguka hii nyumba. Akaanza kupiga makelele huko kama mtu anaopigwa. Baada ya kuja hapa akaanza kuongea maneno mimi sikumuelewa kabisa. Oh, sijui mnataka kuniua, sijui mmetega sijui vitu gani mnataka kuniua. Yaani kwa kweli sikumuelewa yani. Sikumuelewa kabisa alichokiongea. Mwisho wa siku, oh mimi naondoka, naondoka. Kulikuwa na watu kibao hapa. Yaani wale watu pia waliondoka, kila mtu alichukia. Lakini yote haya kataka Abi. Abi atanieleza tu mganga kamtoa wapi. Abi hawezi kunizunguka mimi. Hawezi kunizunguka Abi.
Huyo bwana usimpe lawama Abi. Abi nimekosa gani? Abi akili yake likakoma ya kwako.
Tora, unanitusi. Unanitusi Tora.
Sasa nikutusi vipi? Wewe nikutusi vipi? Yeye mwenyewe Abi anaamini wewe likawa mganga. Wewe kwa nini usibumbuke akili moja kwa moja kwa bwana huyu alikawa fake, huyu mganga wa mchongo huyu, mimi hapa napigwa kingi. Lakini wewe mwenyewe akili yako ilivyo ndogo kama pilitoni. Wewe na Abi wote mambulula.
Tora, mimi kitambo najua niko town. Hapa mimi nimekuja tu miezi hapa sijui 6 4. Mimi sielewi. Haya yote kataka Abi.
Usitaka kunitupia lawama mkaka wa watu. Wewe vipi wewe?
Sasa Tora, mimi hadi dakika hii mimi nimeshapagawa. Sasa tunafanyaje mshikaji wangu? Yaani mimi hapa mimi sielewi. Yaani hapa mimi sielewi kabisa yani mshikaji wangu.
Unafanyaje wewe jambo ushagalambua mwenyewe unadhamini unafanyaje? Eh? Ungenishauri au ningepata mapema. Wewe Kimwaga wewe kabisa anaonekana kabisa tapeli wewe. Eh? Kazi hana yule, kazi yake ndio hivyo hivyo tapeli tapeli tu. Kujifanyia yeye mganga apate hela kupata kwa na ndugu zake.
Karibu sister.
Hivi naomba nikuulize. Kai kumchumbia yule mwanamke alishauriwa na nani? Na kuuliza usiniambia ai, nani alimshauri kumchumbia yule mwanamke asiyekuwa na adabu na heshima na watu wazima? Eh? Anaweza kuniita mimi jina langu la utoto? Haijawahi kutokea hata siku moja.
Sio wewe wala sio Kai. Leo akanitie Masozi, Masozi. Anawezaje kwanza?
Sister, huyo mwanamke yukoje?
Ni msichana mweupe, amevaa baibui jeusi, ana nywele nyekundu. Tena anaambia yeye ni mke wake na Kai.
Mtume we. Unasema nivaje?
Amevaa baibui jeusi, ana nywele nyekundu kichwani.
Yaani nijuta. Nijuta. Bwana Jafari. Huyu vyovyote tevyokaa huyo atakao jini Lusaina.
Jini Rushaina?
Mme wake Mayasi, samahani,
Sorry, mwenyewe sipo kidogo sawa, nimekuwa confused. Kuna vitu vinanichanga changanya. Samahani sijakusalimia.
usijali, pole na matatizo ya mkeo.
Ah. Asante. Asante, unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa hichi kijiji. Yaani mke wangu anawekwa ndani ya mwembe. Inaingia akilini? Mimi sielewi. Labda nyie wanakijiji wa huku mnaweza mkanisaidia. Mimi sielewi kabisa.
Kwa hiyo amekuambia kwamba mkeo kaekwa kwenye mwembe
Yeah. Ndio hivyo ameniambia.
na wewe ukaamini kabisa?
Sasa mtu anakusisitizia kabisa ndio amewekwa kwenye mwembe ule pale. Sasa nashindwa kuamini. Na naona vitu kama ambavyo hata vifikiri kabisa.
Hivi samahani, nikuulize swali, inawezekana vipi ukapokea mahali ya mtu hali ya kuwa aliyemuoa bado hajarudishiwa mahali yake? Hivi inawezekana?
Unataka kuniambia kwamba yani mke wangu ametolewa mahali? Unamaanisha nini?
Mimi sitaki kuongea sana, ila Jafari kakudanganya. Mke wako anataka kuolewa, na hivi ninavyokuambia wamemleta mganga, wanakufunga funga ili mradi tu wewe umsahau mkeo ili apate kuolewa na mtu mwingine. Pia dada yake kashafika nyumbani, wanaanza vikao muda sio mrefu. Ndugu, cha kwako huna wewe, kama unajiweza nenda nyumbani kadai pesa zako mapema, ule mzigo sio wako tena.
Ah. Yeah. Yeah, naenda kudai. Naenda kudai mahali yangu.
Kwa ni kama hivyo dadangu. Ni swala la kusikitisha sana na ni swala la huzuni. Pale ndo alipo mdogo wako.
Jafari. Hivyo utakuniambia mimi mdogo wangu yuko pale kwenye ule mwembe. Jamani, mimi sitakuamini, jamani, mimi sitakuamini, jamani.
Sister.
Jamani, ulifanya nini hivi lakini muda wote ulikuwa wapi kuniambia mimi kama mdogo wangu amepotea? Na ukiangalia alafu yuko kwenye ule mwembe niangalia vile siwezi kuvumilia jamani.
Sister. Sikia sister, sasa unalia nini? Eh? Utajaza watu dada yangu hapa.
Jamani, niacheni nilie miwajae tu. Jamani, usifanye hivyo jamani. Siwezi kunyamaza, naanzaje kunyamaza lakini?
Basi hebu subiri basi, hebu futa machozi.
Mungu wangu jamani, niache mimi jamani, niache mimi.
Sasa utajaza watu hapa.
Siwezi kujizuia, niache jamani. Jamani.
Sasa mbona ulishindwa kumzuia? Fika, unajua hapa kijijini kumechafuka. Akienda huko akipata na matatizo, huone kama mnatafutia baraka kwa mama yenu.
Mjomba, mimi nimemkataza Zuu hapa kuondoka, hajanielewa hata kidogo. Yaani hadi nitamani kulia. Lakini akajifanya mjuaji kaondoka. Mimi ningefanyaje?
Maana hapa kijijini kumechafuka sana. Kule nyewe tumeenda kutoa majini.
Unafikiri akienda ukakutana na jini akimdhuru itakuwaje?
Mjomba, hebu kateni hizo habari za majini. Hivi mnajua kwamba hilo jini mnalolisema nyinyi ndio limenisaidia mimi leo?
Amekusaidia wewe wakati hapa sisi kijijini huyo jini tunamuogopa, anatushambulia kama ukoma. Afu wewe ndio akusaidia. Wewe umekuwa nani? Nabii.
Sio nabii. Yaani kanisaidia zaidi ya msaada wa binadamu.
Amekusaidia kwa lipi? Amekusaidia kwa lipi? Mbona unakaa kimya hutaki kuniambia?
Mjomba, mimi nataka kubakwa.
Unataka kubakwa?
Ndiyo.
Na nani?
Wale vijana wawili ambao uliwakuta hapa jana.
Unamaanisha Manga na mwenzake Buzule wanataka kukubaka wewe?
Ndiyo.
Kai. Kwa hiyo maisha unaoishi unaona ni maisha sahihi sana kwako, si ndio? Eh? Kwako burudani ya maisha unaoishi. Yaani ukai hata kuwaza, hata kufikiria juu ya dada yako Mayasa. Kweli? Eh? Au ndio maisha tunaoishi? Eh? Alafu sasa hivi umekuwa kinyamkera. Yaani sasa hivi Kai unayayuka. Yayu! Kai. Eh!
Bro, ushamaliza mahubiri yako? Eh? Una lingine la kuongea?
Nisikilize wewe mpuuzi. Sawa? Nisikilize, mimi ni kaka yako. Usiwe na kiburi. Nisikilize nikwambie. Dada yako Masozi amekuja nyumbani.
Damasozi amekuja?
Eh. Kwa hiyo atakuwa ndio kamsalimie. Alafu na pia nina kikao na nyie. Sawa?
Sawa, nitakuja hapo kwako. Ila sababu ni moja tu, kwa ajili ya Damasozi na si lingine. Maana nilisha hapa pale kwako sitakanyaga tena. Wewe tangulia tu, mimi baadaye nitafika pale kwako.
Ulisha hapa? Safi.
Masozi! We Masozi!
Umenitaje? Wewe mpumbavu. Nakuuliza, hata kaka yako Jafari hajawahi kuuliza hilo jina la utoto. Wewe mtoto umerogwa eh? Una akili timamu nakuuliza? Kimekuta nini lakini? Kimekuta nini? Mbona nikosea adabu lakini?
Masozi, nisikize kwa makini. Ondoka hapa kijijini. Rudi kwa mumeo. Sitaki nikuone tena hapa kijijini.
Hivi wewe una mamlaka gani ya kunifukuza mimi hapa kwenye kijiji? Eh? Na unaona vizuri ukimwona dada yako ukisikia sauti yake tu bila kumwona sura yake. Una akili kweli wewe? Nakuuliza nijibu. Una akili? Sawa sawa. Sasa ndio najua kwamba wewe sio akili zako hizo.
Masozi, kauli yangu ndio hiyo na ibadiliki. Sitaki nione sura yako hapa kijijini.
Unasemaje mpumbavu? Wewe mjinga.
Shika adabu yako.
Vipi dada? Dada. Kulikoni?
Haiwezekani Kai atoke huko aje anipige vibao. Tena ananiambia kabisa kama mama mwenye nyumba humu ndani, anambia hapa sikutaki, ondoka. Na hapa kijijini usionekane. Kweli?
Dada. Kai gani tena huyo? Eh? Huyo Kai unamzungumzia wewe, nimetoka kuongea naye sasa hivi. Sasa unanishangaza Kai.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi Kai simjui? Mdogo wangu mimi mwenyewe ni simjui kweli?
Sikia sister. Huyo sio Kai. Huyo ni msichana wa Kai, Rushaina. Rushaina anajibadilisha kila staili ya mtu hapa kijijini. Hey.
Wow, Damasozi. Shikamoo dada.
Leo ndo unaniona sasa hivi, si ndio? Nakuuliza, ndio unaniona sasa hivi uje hapa unipige vibao, alafu ndo unaniamkia mimi. Upumbavu gani unaofanya eh? Nakuuliza, unipige na kunifukuza unifukuze kama hapa ndio kwako. Eh? Pala kuhusu peke yako, si ndio? Nakuuliza.
Mimi? Dada, mbona unanionea? Mimi sio kwanza nimefika hapa jamani. Mbona tunaoneana jamani, kesi gani hizi sasa tunasingiziana?
Sister, kama nilivyokuambia. Sawa? Eh? Yule sio Kai. Yule sio Kai, niamini mimi dadangu.
Bro, si umetoka kuongea muda si mrefu njiani. Mbona kuja hapa mnasingizia kesi hazinihusu?
Kai, mwanamke wako ndo anazingua. Mwanamke wako kajibadilisha hapa kila staili. Kampiga wifi yake huyo. Hapo sikia wewe mpumbavu wewe. Mimi nimekuita hapa na huyu dada yako kuna mazungumzo atakatuzungumze hapa.